Nchi huenda ikakumbwa na wakati mgumu kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Idara ya utabiri wa hali ya hewa inatabiri mvua iliyozidi kawaida katika baadhi ya maeneo huku kwengine kukiwa na kiangazi. Idara hiyo imetahadharisha kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa mvua ya El Nino ambayo wameitaja kama mvua iliyozidi kawaida. Mvua inatarajiwa mwezi wa Oktoba hadi Disemba na huenda ikaendelea hadi mwakani. Wakazi katika eneo hili wameshauriwa wajiandae mapema hasa katika kuhifadhi maji.
Madhara yenye inaweza patikana hapo Western ama hiyo eneo ya Western au itakuwa pengine ni mafuriko. It is also an opportunity to put our infrastructure, that is especially the water system infrastructure in place and the water reservoir and all that. So in preparation for the same, such that we desilt our dams, our reservoir.
All of those counties in the western region and extending a little bit to the central parts of the Rift Valley, we are expecting that that region will receive rainfall with a tendency towards above normal.
Hata hivyo, eneo hili linatarajiwa kushuhudia mavuno tele endapo wakulima watapanda kwa wakati ufaao.
Will be bountiful and the opportunities in it, especially for conservation of water, conservation of feed, that is fodder for animals, conservation of food for human consumption.
Japo hiyo ndio itakuwa hali katika maeneo ya magharibi, maeneo tofauti nchini yanatarajiwa kushuhudia kiangazi likiwemo eneo la mashariki ambalo litapata kiwango cha chini zaidi cha mvua.
And the eastern region, then there will be kind of a declined performance, agricultural performance, because of the depressed rainfall. So what is expected is that the advisory goes that you plant short-term crops.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa ilikuwa inazungumza jijini Nakuru wakati wa mazungumzo ya kupambana na mabadiliko ya hali ya anga kwa pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu.
Encroaching areas that are really very prone to those types of hazards is one thing that would encourage people not to, so that we don't get exposed to those hazards. We need to be keen in planting trees, planting crops that can be able to hold the soil.
Mumbi Wambogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.